Mimi Brigedia Jenerali Nicodemus Elias Mwangela, mkuu wa mkoa wa Songwe, kwa niaba pia ya wananchi wa mkoa wa Songwe, napenda kuchukua nafasi hii kutoa pole nyingi sana kwa Wanasongwe na Watanzania kwa ujumla popote walipo ndani na nje ya Tanzania, na hasa kwa familia ya marehemu mheshimiwa wetu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Natoa pole hizi kwa familia Mama Janet Magufuli, watoto na mzazi, mama mzazi wa rais wetu hayati John Pombe Magufuli. Pole hizi pia ziwafikie Watanzania wote kwa ujumla na hasa wa mkoa wa Songwe. Taarifa hizi kwa kweli nilipozipata, na kama ilivyo kwa wananchi wengi, kulikuwa na mshtuko mkubwa, kuna majonzi makubwa, kuna taharuki. Lakini nachoweza kusema, ndugu zangu wa Tanzania na Wanasongwe, ninaomba kwa moyo wa dhati kabisa hili tulipokee. Hili tulipokee kwa maana nzuri kabisa kwamba Mungu alitupa zawadi ya kuwa na Dr. John Pombe Magufuli, akayaweka maono makubwa ndani yake ya kiuongozi, akatumia yale maono aliyopewa na Mungu kuiongoza nchi hii kwa kipindi kifupi, lakini amefanya mambo makubwa sana kwenye nchi na kwenye mkoa wetu. Ni pigo kubwa kwa mkoa, ni pigo kubwa kwa Watanzania, lakini Mungu ndiye aliyeamua hili litendeke. Kwa hiyo sifa na utukufu turudishe kwake na tulipokee. Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa mzalendo wa kweli, mwenye maono ya kweli ya kulitumikia taifa hili la Tanzania. Alikuwa jasiri asiyerudi nyuma kwa kile anachokiamini kwamba kina maslahi mapana ya nchi yetu. Mifano ni mingi sana. Alikuwa mchapakazi aliyeamini kwenye matokeo chanya. Alikuwa mwadilifu kwenye kazi, kwenye mali za nchi hii, alikuwa mwadilifu sana. Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli alipenda sana kupata majibu ya kila changamoto, na majibu mengine alitaka ayapate pale pale. Ndio maana alikuwa na ile sifa ya kutumbua. Mtu anayekwamisha, anayeleta changamoto kwa watu wengine, basi pale pale alikuwa anatumbua. Hizi ni sifa moja ya sifa nyingi alizokuwa nazo Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Lakini pia alikuwa ni mtu mnyenyekevu na muumini sana wa Mungu. Alimtanguliza Mungu katika kila jambo, na alituomba Watanzania katika umoja wetu, katika mambo yetu tunayofanya mengi, lakini kila jambo tumtangulize Mungu. Kwa hiyo huyo alikuwa kiongozi ambaye alikuja kwa wakati wake na amefanya mambo makubwa na ameacha alama kubwa kwenye nchi hii. Na moja ya sifa ya kiongozi mzuri ni yule anayeamini kwamba ana mchango wa kuchangia katika historia ya nchi au historia ya wale anaowaongoza. Mheshimiwa John Pombe Magufuli alikuwa na maono makubwa ya vizazi kwa nchi yetu. Ndio maana kuna miradi mikubwa sana ambayo ameianzisha ambayo italeta faida kwa vizazi na vizazi vya nchi hii. Kwa hiyo tutamkumbuka sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa wananchi wa mkoa wa Songwe, naomba kwa wakati huu wa maombolezo, tuna siku 21 leo zimetangazwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Enzi yale yote aliyoyaanzisha na aliyoyasisitiza baba yetu John Pombe Magufuli. Naomba Wanasongwe kuwe na utulivu mkubwa katika yote tunayoyafanya, pawe na amani. Hatutaki kuwa na vurugu au fujo zozote wakati huu wa maombolezo. Lakini pia kwa sababu yeye alikuwa na usemi wa hapa kazi tu, kwa hiyo huku tunaendelea na maombolezo kwa kumwenzi, basi tuendelee na kuchapa kazi pia, tunachapa kazi pia. Tunamkumbuka sana Mheshimiwa Magufuli, na mimi kama mkuu wa mkoa nasema, nasisitiza hili la kuenzi na kufuata nyayo zake. Mkoa wa Songwe una mafanikio makubwa tangia umeanzishwa, na Mheshimiwa Magufuli aliupenda sana mkoa wa Songwe. Mkikumbuka Wanasongwe, katika hotuba yake aliyoitoa wakati amekuja kwenye kampeni mwaka jana, alizungumza kwamba huu ni mkoa wake, ni kama kitinda mimba. Kwa hiyo kwake ilikuwa anauthamini kama kitinda mimba. Kwa hiyo mkoa ambao aliuletea fedha nyingi za maendeleo, na yeye alisisitiza sana sisi tulioko huku chini tuweze kusimamia miradi hiyo mikubwa iweze kufanyika kwenye mkoa wetu. Wananchi wa Ileje na Mpemba pale ni mashahidi tosha kwamba sasa ile barabara ya lami imekamilika na wanapita. Kuna hospitali ya rufaa hapa kwetu tayari, ilikuwa isingekuwa tukio hili kubwa, waziri mkuu ilikuwa afike hapa kuja kuweka jiwe la msingi. OPD ya ile hospitali ya rufaa imeshakamilika, bado tu kuweka vifaa ndani. Kuna miradi mingi sana, elimu bure. Mkoa wetu unapokea takriban shilingi milioni 350 kila mwezi kwa ajili ya elimu bure. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna vituo vya afya, kuna maji yanapatikana sasa kwenye mkoa wetu, na mkoa wetu unafanya vizuri kwenye huduma ya maji. Kwa muda mfupi sana, ndani ya miaka 5, upatikanaji wa huduma ya maji mijini na vijijini kwenye mkoa wetu imeongezeka kufikia asilimia 73.3. Lakini si hivyo tu, kwenye idara hii ya maji au wizara ya maji kwenye mkoa wetu, kwa bajeti ya mwaka ujao wataletewa shilingi bilioni 16 za kuboresha huduma ya maji. Mimi naamini na miradi mingi bado inaendelea, iko hatua za mwisho. Kwa kweli kufikia katikati ya au mwishoni mwa mwaka huu huduma ya maji itafika hata kwenye asilimia 90 au 80 na kitu. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa ambayo Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli ameyafanya kwenye mkoa wa Songwe. Kwa muda mfupi amefanya mambo makubwa, ameacha alama kubwa. Niwaombe viongozi walioko ndani kwenye mkoa wetu wa Songwe, kwa kweli tufuate, tuzingatie maelekezo aliyokuwa anayatoa na tuhakikishe tunatatua kero za Watanzania na hasa wa mkoa wa Songwe. Baada ya kusema hayo,